Tafuta Instagram leo ukienda, tafuta picha nzuri ya Coy, iweke kabisa kwenye shada ya kuweka makaburini pale. Kwa sababu kitu ambacho naenda kukuhakikishia, mimi nimesaini mkataba na Abduli sio kwa sababu ya mapambano au kuwaburudisha watu. Ah, come on, sijasaini kwa sababu hivyo. Mimi naenda kusaini sasa hivi kwa sababu ya kumpiga Coy, kwa sababu nina hasira naye. Hiyo ndo target yangu. Inabidi muelewe kwamba mimi sija kutoa burudani, ya mimi naenda kupiga ba mdogo. Ya mimi oya, mimi napiga. Security master, mimi napiga baba. Ndio maana ukiangalia marafiki zangu watu wa ajabu wanajua mimi ni nani. Sio kina Mandonga na rafiki zangu, kina Molapa. Unaona kama sura za ajabu, lakini watu ambao wanaongoza kupiga mkono. So mimi sio mzungumzaji mzuri. Huenda katika kuzungumza kwangu nisiwe na point kama za Coy, lakini mimi I'm sure Coy akifika basi akifika raundi tatu bro. Akifika raundi tatu Coy. Master anajua tumesaini mkataba mzuri, lakini nakuhakikisha pia tena hapa mbele ya waandishi. Coy akifika raundi tatu basi kadi yangu ya gari kama sio BMW basi nitampatia Brevis. Nampa kabisa yake, anasema mbele yako. Sababu ana Mark X tu alipewa Diamond. Siku Diamond akicharua akaenda kuchukua gari yake ana gari tu. Umeona? Kwa hiyo mimi nitampa Brevis, lakini I'm sure 500% Coy mimi anipigi, yani hata nikifumba macho. Sasa sijajua nyinyi sijui mnataka nipigane na boxing, sijui ni kickboxing, sijui mkataba sijasoma. Lakini yule mimi hata tupigane mkono mmoja mikono miwili. I swear anipigi yule. Yule mimi nampiga kama mtoto. Yani ah! Mtu anashinda kutu anashindia juisi Sinza. Mtu anakaa Sinza bro. Mimi nakaa Mbagala. Hivi unaelewa mtu anashinda Sinza, mtu picha zake anapiga filter. Mimi picha zangu na post natural. Napiga mtu ambaye anapaka filter. Mimi sipaki powder bro. Mimi Coy naenda yani sijui ni kwa na kwa nisingekuwa kesho pambano. Tarehe 25 yani Jesus Christ. Sijui nikwambie kitu. Yani andaeni tu frame ile. Andaeni tu frame. Mimi nenda kumpiga yule jamaa kama mtoto. Bro, mimi hapo situmii sijui jeb light alivyonipigisha picha yake. Mimi napiga ambakati yangu panga pambano kuta mzima maiweza. Na technique nimezichukua mle.
Sije kuongea sana fika kama Mandonga, shauri yako.
Brother, mimi naongea alafu pia nafanya vitendo. Coy mimi anipigi. Na kasema nikimpiga Coy napiga cheka tu mzima. Cheka tu na watu kama 50 sijui 70. Maana kusema cheka tu ina sijui kina Ndalo, kwa hiyo kina Ndalo nimepiga kina Juli Master, na sasa cheka tu anamiliki Diamond, kwa Diamond nimempiga, Esma nimempiga, wote nimewapiga. Kwa hapa naenda kupigana, najua kabisa hapa nikimpiga Coy na wapiga wote.
Bora kwa umempiga na makijuisi au
Nimempiga Diamond, nimempiga kila mtu. Mechi hii haina kiufundi ba mdogo. Yaani mimi sinaga kiufundi kakaangu. Mimi sijui kuniambia sijui hii piga sijui. Ila mimi najua tu na tekniki zangu nikikaa hapa bangu nikipiga gadi yangu vizuri. Ah, Jesus Christ, sio Coy asipokufa basi anaenda kwa paralyzed yule. Naenda kumparalyzed. Yaani bro master. Namwambia Coy wewe akinipiga mimi nakwambia nampa magari yangu yote nishaga simpi moja yote.
mpaka range.
Mashabiki, bwana mimi naambia tu mashabiki zangu waje siku hiyo tarehe 25, waje tarehe 25. I think master pia atatoa utaratibu. I think kuna kiingilio kawaida ni kawaida 20,000, 50,000, waje.
20,000 na 50,000 VIP. Ukilipa 50,000 unapata vitu, kahawa au juisi, smoothie, kinywaji fulani.
Ukilipa 50,000 unapata vinywaji, lakini mimi nasema tu 20,000, 50,000 kiingilio.
Yeah.
Eh bwana waje. Mimi nawathibitishia kwa mic kwa pamoja hizi. Jamani, Coy naenda kumuua. Tusemeni tu rest in peace Coy mapema. Coy Mzungu, rest in peace. Wazazi wako watakukumbuka, wakina Juli Master, akina Ndalo watakumisi sana. Bye bye Coy.
Ndugu zangu, ningependa kuelekeza location inapopatikana. Gym yetu inapatikana hapa Mikocheni karibu na daraja la JKT au Mlalakuwa, makao makuu ya JKT. Ukivuka daraja ukiwa unatoka Mikocheni upande wako wa kulia, lakini ukiwa unatokea Mbezi Beach kabla ya kuvuka daraja mkono wa kushoto utaona ukuta umechorwa Fai Heroes Fitness Club na Fai Heroes Martial Arts Club. Juu yake utaona kuna Azura Beach sijui na nini, ndo hapa hapa ndani, na sio sehemu ya kupotea. Ukimuuliza mtu yoyote unaweza kufika. Lakini pia utaratibu wa tiketi zinapatikana hapa hapa ofisini Fai Heroes Fitness Club. Ukifika hapo utapata tiketi, utahudumiwa. Lakini pia unaweza kuingia kwenye akaunti yetu ya Azura Fitness Club, lakini ukaingia kwenye akaunti ya Fai Heroes Fighting Azura, ukaingia kwenye akaunti ya Fai Heroes Fitness Club ukapata mwelekezo wa tiketi unawezaje kuzipata. Lakini pia unaweza kuingia kwenye akaunti yangu ya Faitano ambayo ni Fai Heroes, unaweza ukapata maelekezo, utakuta namba ya simu lakini pia utakuta location ni wapi, itakuwa rahisi kufika. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha. Naamini siku hiyo mimi mwenyewe pia sijui mpaka saizi niko upande wa Coy au wa Mzungu kwa sababu wa nani au wa mkali wenu, kwa sababu wote ni vijana wangu na mimi nipo katikati tu, nimetia hela.
Basi wote tuje tushuhudie pambano tuone nani mkali. Bwana bana, kwa atakayeshinda kwanza wamechukua bakshishi. Kila mtu amechukua chake, na ndio maana hata bwana anavyosema atachukua Mark X ya mshikaji wake, naamini mshikaji atakuwa na nusu ya kununua Mark X nyingine.
Mimi ni bondia ambaye natarajia kupigana siku ya tarehe 25. All in all, nimejiandaa vizuri au tumejiandaa vizuri kuyaendea hayo mashindano ya siku ya tarehe 25. Kikubwa zaidi tu nitoe wito kwa watu wengine ambao wanajipanga kama sisi ambavyo tunajipanga. Mashindano bana ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya kuonyesha kile ambacho tunajifunza kila siku, na pia vile vile nadhani tutaenda kuonyesha jinsi gani tunaweza na sisi tukaperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo, na pia ni fursa pia kwa vijana wengine ambao wako mitaani wana ndoto na wao kufanya siku moja kufanya ngumi. Nadhani hii ni fursa pia kwao na kwa watu wengine wote. So kuelekea katika tarehe 25 tumejiandaa vizuri kama Fei Heroes na tunaamini kwamba tutaenda kutoa burudani nzuri na kila mtu ataenjoy mchezo. Asanteni.
Mwenyeji wetu wa Fei Heroes. Leo tuna shughuli moja tu, kama mnavyofahamu, siku chache zilizopita Bwana Coy Mzungu aliingia makubaliano, mkataba wa kupigana na mkali wenu, na tumeona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo mbalimbali vya habari anavyojitapa namna ambavyo atamchakaza bwana mkali wenu hapa. Na leo tuna a signing ceremony ya mkataba wa kupigana kati ya Coy Mzungu na mkali wenu, na leo ambaye atasaini mkataba hapa mbele ya waandishi wa habari ni bwana mkali wenu ambaye sasa atakuwa bondia mkali wenu. Tunafahamu hawa vijana wapo kwenye tasnia nyingine za burudani, lakini ni watu ambao wanafuatilia mchezo wa masumbwi kwa karibu na muda mrefu wamefanya mazoezi ya masumbwi chini ya gym ya Fei Heroes na kadhalika. Kwa hiyo tunataka tuone kile ambacho wamejifunza kwenye gym wakikionyesha ulingoni, na hii ni fursa pia kwa watu wengine ambao labda wapo kwenye kada nyingine za kimaisha kwamba wanaweza kuingia kwenye kada nyingine na wakafanya vizuri kama ambavyo tumeona Coy Mzungu anavyofanya mazoezi, anavyorusha ngumi, jab, left, right na kadhalika. Ni kama vile bondia ni kabisa ameshacheza professional. Labda sasa tutaanza kumuona na mkali wenu ambaye tumeshamshuhudia mara nyingi akifanya mazoezi na yeye akiperform vizuri, na labda wakafungua njia kwao ya kuingia sasa kwenye masumbwi rasmi kama wapiganaji. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hatutakuwa na mengi sana zaidi ya kusaini mkataba na mengine yatokanayo na shughuli hii.